Sasa mrudishe ulipomtoa, la sivyo utakufa.
Chilemoke, chilemoke.
Utakufa. Baba, ima mwende pwandu, pwandu pogoya. Turudi nilipokutoa mzee. Sawa? Sitaki matatizo na binadamu.
Shikonyinge, no shikonyinge, wakobeta kinehe chini ya uvungu.
Mzee, shikamoo.
Uwe Kipunje, njoo hapa. Haya ni maji ya bahari eh?
Hapana, ni ya kisima.
Mimi ni mkubwa kuliko wewe, najua mengi sana hapa duniani. Alafu nenda kamwambie dada yako Ambaruti, dawa yake naijua mimi.
Mzee, mbona sikuelewi?
Utanielewa ukienda kuongea naye, kisha umkumbushe wakati anaondoka hapa kijijini alimkosea nini mzee Manembo. Jibu atakalokupa ndio utajua kwa nini nakwambia haya ni maji ya bahari. Nadhani umenielewa.
Asante Mungu.
Rudi nyumbani.
Tangani shoga yangu. Yaani leo umeniuzi, umeniboa. Pale jibu lilikuwa 26. Wewe umeandika madude gani tena?
Kole rafiki yangu, najua kama jibu kwa 26, lakini iliandika 17, ndio maana nikanitilia kosa.
Hapo ulipoongea mwalimu hapo. Umenikumbusha.
Usiniambie kama nakuona.
Unakumbuka ule muda nilokuwaga naenda chooni? Yule mwalimu mwenye kiwalaza kanitongoza. Ajibaraguza. Oh, Kole, we mrembo, sijaona mzuri hapa shuleni kote zaidi yako. Ka Tangani. Sasa mimi huo uzuri na utolea wapi? Hivi yule mwalimu ana macho au makengeza?
Anakuwa na makengeza yule mwalimu. Yule atakuwa na makengeza.
We, kwa hiyo ukamwambiaje? Umemkubalia au la?
Nimemkatalia.
Yaani hapo unapoanza kuharibu, unaponiboa mimi. Unamkataliaje mwalimu? Yaani ushaambiwa mwalimu, afu unamkatalia. Yaani wewe unaichezea bahati, ningeipata mimi. Tangani mimi kama unavyoona shogangu. Sifeli, siumbi, najua unanijua fika. Yaani ningeipata mimi hiyo bahati. Sasa sikia nikushauri. Mimi si shoga yako. Naomba umkubalie kwa sababu unajua mida ya mitihani inakaribia. Mwenzako mimi hata sitaki kukosa. Maana akifika pale akisoma jina Kole, ni mwili wa mapata tu. Mapata tu. Mapata tu. Afu unamkatalieje? Yaani wewe nakuomba na kusisitizia umkubalie ule mwalimu.
Tangani, unajua kabisa zile sio type zangu mimi. Haya, mimi na wanaume wenye viwalaza wapi na wapi.
Yaani hapo tu ambapo nishinda mimi na ule upara wake ule, si unajua? Ule upara shogangu unautachi tu hivi. Ta ta ta, unamweka kwenye mtigo pa. Afu unafeli. Yaani wewe eti uwalaza. Alafu kitu kingine kuna vichenchi vya miogo shogangu. Mimi sitaki kushindana njaa. Na langu. Kama unavyoniona nipo moto shoga yako. Yaani pale unajua pale shule pale kuna mwalimu. Yule anajiita Shundia, Mshundi hawana mrefu hivi. Shombe shombe fulani ana karangi amazing. Ha! Mwenza kule akiingia darasani. Kiandika tu pale Kiingereza mimi moyo.
Babu.
Shikobi,
Marahaba babu, unaenda wapi?
nimetumwa huku bondeni na mtaalamu nikachimbe dawa.
Ah, babu, huku hakuna dawa. Mimi nimetoka huko huko bondeni. Hakuna mzizi wowote nilioona huko. Dawa iko huku. Tena huku kuna poli kubwa, utachimba dawa mpaka utachoka mjukuu wangu. Sawa?
Sasa mimi nimepazoea huku chini.
Hapana, wewe kuongopea huku hakuna dawa babu yangu. Nifuate mimi bibi yako.
Sawa, kama kuna dawa twende, lakini pasiwe na umbali.
Sawa, twende mjukuu wangu.
Bi Yasmini, unampeleka wapi kijana wangu?
Nilikuwa nampeleka kwenye poli kubwa. Huku kuna dawa nyingi sana. Atachimba mpaka mwenyewe atashindwa. Au nimefanya kosa? Huyu ni mjukuu wangu. Kuna kosa lolote nimefanya?
Tabia zako ninazifahamu. Una tabia za kuuza watu. Na mimi kijana wangu popote alipo, na mimi nipo. Usinijaribu. Na wewe siku nyingine ukisimamishwa na mtu ambaye humjui, usisimame. Aya, nenda nilipokuagiza. Bi Yasmini, siku nyingine ukirudia utaniona mbaya.
Tangani, tukiwa mule darasani namuonaga kabisa Msunye macho juu juu akiwa anaingia yule mwalimu. Na tiati yule Msunye yule atakuwa anamtaka yule mwalimu. Ukichelewa Tangani utamkosa shoga yangu.
Unanionaje? Unanichukuliaje mimi? Mimi ndo Tangani, mwingine photocopy aingia hata huyu. Mmoja ni Tangani kama mimi. Eti oh, mama mwenyewe yule mzee. Kwanza nikwambie, alafu pia aeleweki. Kichwa kiko wapi? Kiuno kiko wapi? Tumbo liko wapi? Yaani yupo yupo tu, kwanza bonge tikinya. Unanionaje mimi? Kwanza kabisa mimi mtoto wa 2000. Unanichukuliaje? Sawa, najua sina shepu shoga yangu, lakini nakamwai. Kingine na jicho mtoto wa kike najiamini. Huyu lazima nimweke hapa. Unanionaje kwanza? Ha! Eti Msunye. Ha! Wewe usicheze na pigo zangu, yule lazima nimpate yule.
Ila Tangani, siku hizi nakuona una mazoea sana na kiepe. Nakujua. Nakujua mama. Unamtaka nini?
Kole wewe, kole wewe. Nimerudia mara hizi mbili. Sawa, mimi Tangani kifagia njia shoga yangu. Kiona pona apafigia. Fu, fu. Lakini sio kwa kiepe. Mtu mwenyewe mchafu. Haoge. Sijai kumuona hata mara hii. Anabadilisha nguo. Kinachonichosha zaidi mimi kwake, ile minywele yake ilivyosimama. Kama na mwezi Bob Marley, mimi wa nini yule? Usinichoche.
Nakujua umeshaleta kwa Kiingereza mambo ya collection, yes no.
Ulijuaje? Yaani hapo tumia kiingia kiandika English akianza yes ingi, no singi, of course ingi. Mimi hoi moyo pa pa, yule lazima nimpate. Naomba tuende.
Ehe, kulikoni? Mbona umeniitia huko?
Samahani Mwalimu Shunda. Nilikuwa na shida nawe kidogo ndio maana nimekuita pembeni.
Okay, nakusikiliza.
Unajua nini? Yaani katika hii shule nzima, yaani wewe ni mwalimu mzuri sana. Kwanza kabisa wewe ni HB, alafu na rangi fulani amazing. Una ndevu fulani hivi za kuvutia sana. Ila tusizunguke sana kwa sababu mimi ni mkubwa na ni mkubwa, tunaelewana. Unajua nini mwalimu? Mimi nakupenda. Tena nakupenda sana. Zaidi unavyofikiria wewe. Kwa sababu pale unapoingia darasani unapofundisha zile of course. Yes. Mimi hapa. Wewe.
Ala. Unaonekana ni mzoefu sana. Sasa umetumwa au umeagizwa kunijaribu?
Hapana, sio hivyo Mwalimu Shunda. Mimi nasema ukweli wa hisia zangu. Kuwa nakupenda.
Anyways, lakini mimi nadhani si mbaya mtu kueleza hisia zake za ndani. Sawa sawa, kwa sababu kilichomo ndani yako unakifahamu wewe mwenyewe. Lakini light kama usingekuwa wewe ni mtu mzima, ungekuwa kama wanafunzi wengine, sio la tano, la saba, la ngapi, hata viboko vingehusika juu yako. Kwa sababu kuna lenki hapa, sawa sawa. Mimi ni mwalimu, wewe ni mwanafunzi. Unatoa wapi ujasiri wa kunitongoza mimi? Au nadhani nikikubali kuwa na mahusiano na wewe, wewe ndio utakuwa unanielewa zaidi pindi nikiwa nafundisha darasani?
Hisia hizo kwa sababu ukinifundisha huwa naelewa sana. Na hiyo inatokana kwa sababu nakupenda sana wewe Mwalimu Shunda.
Kwa hiyo sasa una maana ya kwamba ukiutambua utupu wangu utanielewa zaidi, si ndivyo?
Ikiwezekana, kwa sababu mimi ni mkubwa na wewe ni mkubwa, tunaweza tukaelewana.
Wewe ni jasiri sana, ila nimekuelewa. Siwezi kuusemea moyo wako, ila kwa sasa tafadhali ningekuomba unipatie muda niweze kutafakari zaidi.
Mwalimu, muda wa nini? Wakati ni vitu vidogo, kwa sababu mimi na wewe tunaweza tukaelewana. Nadhani ningekupa muda. Vipi kuhusu moyo wangu? Unaweza kusubiri pia wewe?
Kwa nadhani hizi tu kwamba ukija ukiniapproach nita accept, si ndivyo? Kwa hiyo kama wewe uliweza kuvumilia muda wote ukakaa nalo hilo jambo mpaka leo unanifikishia, unashindwa vipi kutumia muda mchache kusubiri jibu lako? Nadhani utakuwa umenielewa. Nipe muda nitafakari. Na sasa hivi mmesharuhusiwa. Nadhani utumie muda huu kwenda nyumbani ukale. By the way, tukutane darasani wakati mwingine. See you.
Mwalimu Shunda. Yaani mwalimu anajishaua huyu. Ananichukuliaje kwanza? Yaani mimi na uzuri wote huu Tangani. Anikatalia kivivi tu. Yaani hata kwa dawa lazima nikupate, nimelizamilia hili. Na hivi natamani kudate na mwalimu. Na ikosaje hiyo bahati? Yaani Kole atoke na kipala, mimi nikose na kutoka na yeye Mwalimu Shunda. Hata kwa dawa nitakupea, nitakunyunyuzia design. Lazima nikupate, mimi ndo Tangani na mwingine photocopy upo huyu mmoja.
Sima mjukuu wangu, Sima mjukuu wangu, Sima mjukuu wangu. Huo mti unaouona nyuma yako ni mti wa dawa. Naomba uchimbe mizizi yake ukawatibia wagonjwa wa kifua, tumbo pamoja na mgongo. Hakikisha unaichemsha kabla ya kuwapatia. Umenielewa Sima mjukuu wangu?
Ama kweli dunia tujaimaliza, kuna vitu chini ya uvungu tujaviona. Watu wanaubadili mchana kuwa giza, kama ubaya wa mwachi Mungu analipiza. Watazame hawa walipokuwa watoto wajasoma, wanasoma elimu ya watu wazima, yani vituko sijapata kuona, wanaitwa mekwa. Kuna fimbo ya ajabu inayoweza geuka nyoka, yani utastaajabu kuliko yale ya Nabii Musa. Kumbe kuna siri nzito sana. Kuna vitu vya kutisha uadui. Yeah, yeah. Huyu mwenyekiti misielewi, watu wanataka sheria, yeye anavunja, nikampa kiti ajielewi. Kuna siku hata kijiji hata kiumba na kufa na kufufuliwa. Ona sheria zilizowekwa zimechukuliwa. Huyu dada mjini hapa kaliki, anakimbilia kijiji.